Amependekeza kwa gavana wa kaunti hiyo Susan Kihika kufanya mazungumzo na huduma ya wanyamapori nchini ili kutoa nafasi kwa maeneo ya makaburi. Haya yanajiri baada ya serikali ya kaunti ya Nakuru kushutumiwa kwa ufukuzi wa miili katika makaburi ya Nakuru Kusini ili kutoa nafasi zaidi. Chichi Josephine na uketo wa taarifa hii.
Wawakilishi wadi kutoka Nakuru katika kamati ya afya wamependekeza kwa gavana Susan Kihika kufanya mazungumzo na huduma ya wanyamapori nchini Kenya ili kutoa nafasi kwa maeneo ya maziko katika eneo moja la mbuga la wanyamapori.
We're also going to be talking with the game parks. Also, they can allow us to squeeze ourselves there. That one is one of the things that we are going to request the High Excellency the Governor to engage with these people of wildlife, because you see, makaburi haikuji kukula nyasi. Once we bury our loved ones, tutakuwa tunai open in nyasi inamea, wanyama wanaendelea kukula nyasi pande hiyo.
Haya yanajiri baada ya serikali ya kaunti ya Nakuru kushutumiwa kwa madai ya ufukuzi wa miili katika makaburi ya Nakuru Kusini pamoja na kuchimba makaburi juu ya yale ya zamani katika harakati za kupata nafasi zaidi kutokana na kujaa kwa sehemu ya mazishi kwenye eneo hilo.
We do not have enough lands because I can tell you, if you go to Njoro cemetery is full, Molo is about to be full, Elburgon we are remaining with one line, it's about to be full, and by the end of the year, of the next year, you're not going to have any place to bury our loved ones.
Kamati ya afya ya kaunti hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wao Peter Mwaura, wakati wa kutathmini hali ya makaburi hayo, ilithibitisha kuwa makaburi hayo yalikuwa yamejaa na hivyo kubainisha kuwa wanatafuta njia zaidi ili kupata maeneo zaidi ya maziko.
Also, we are going to explore another option of whereby we want also to open for the members of the public to have private cemeteries whereby they can allow us to be burying our loved ones at a subsidized fee.
Kwa sababu hata sasa tukiwa hapa tumekuwa tukipokea simu, watu wanashindwa. Kuna wale ambao walikuwa ziko kuanzia Saturday last week mpaka wakati huu leo ni Tuesday, na watu wanashindwa watapeleka watu wao wapi.
Hata hivyo, walikanusha madai ya kufukuliwa kwa miili katika makaburi hayo, huku wakithibitisha kuwa bado kuna eneo la ekari 3 ambazo zinatakiwa kushirikishwa umma kwa makubaliano ya kulifanya eneo la maziko.
Wale watu wamezikwa hapa ambao wanazikwa na waliokuwa wamezikwa wako salama na wamelala salama.
And we have actually determined that actually there is a space of 3 acres that is remaining that are the members of the public are supposed to, that is supposed to be open to the members of the public so that they can proceed with the services and also disposing all other burying their loved ones.
Chichi Josephine, TV47.
Na kwingineko ni kwamba